Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ash-shahru ramadana sa'ida ash-shuhur al-ayyam, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, napenda niseme kwamba usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu katika imani, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, lengo kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufata maamrisho yake na kufata yale mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pia nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuifikia siku hii ya leo, siku tukufu ambayo imo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ambayo ni kubwa mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia ni siku ya daraja kwetu sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutastafidi kidogo angalau kwa kupeana faida kwa makumi matatu haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyo ada na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha. Ndugu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza ama ametuambia tufanye ibada na tumche yeye na tufate yale yote yaliyokuja na mitume aliyowaagiza ama na mitume aliyokuwa amewatuma, hususan mtume wa mwisho ambaye ndo mtume ambaye tunamwegemea na ndo kiongozi wetu katika umma huu na ndo kiongozi bora aliopigania Uislamu mpaka hivi sasa kuupata, yapaswa kushukuru na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa basi mtume huyo ni rehmatul lil alamina, ni rehma kwa viumbe. Lakini rejelee kwamba turejee katika makumi matatu, tuanze na kumi la kwanza, kumi la rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kuokoka na ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba anawabagua ama anatubagua kwa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo anayewazungumzia katika hii Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu, ya kwamba enye watu ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mliokubaliana na sheria zake, mliokataza, mliojikataza au mliokatazika na makatazo yake. Amanu ni wale ambao walioamini ya kwamba kutiba alaikumus siyamu, kutiba alaikumus siyamu, nimekulazimisheni nyie kufunga, inawalazimu kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokuwa wamefunga wale waliokuwa kabla yetu au kabla yenu. Lengo la'allakum tattakun, ili tuwe wacha Mungu. Hapo kwenye ucha Mungu ndo tusikizane vizuri katika kumi la kwanza na kumi la pili. Kumi la mwisho halina shida, shida ipo katika kumi la kwanza na kumi la pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumi la kwanza alivyotuletea kwamba ni kumi la rehma, kumi la pili ni kumi la maghfira, kumi la tatu ni kumi la kuachwa huru na moto. Tuanze katika kumi la kwanza kwa mukhtasari, ni kumi la rehma, na ndio maana nyiradi zetu misikitini tunazifanza kwa kumtaka tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba ya tawwabu tubu alaina warhamna wanzuru ilaina ya tawwab.
Ya kwamba tunatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutuhurumia. Lakini tuangalie, je, sisi ambao tumefunga na tunatarajia rehma kwa Allah, hiyo huruma sisi katika nafsi zetu tunazo? Huruma hii katika nafsi zetu tunazo? Tunahurumiana? Ili upate rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi uwe mwenye huruma, uwe mwenye kuhurumia wenzako, uwe mwenye kufanya huruma kwa kila aina ya mtu, na isiwe huruma ya ubaguzi. Lakini hivi sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, watu ndio tunakuwa na huruma, lakini Ramadhani inapoondoka huruma inapotea. Shida nini ndugu zangu katika imani? Kipi tunakitafuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hali ya kuwa tunalia tunataka tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata maghfira, lakini leo hii hatuna huruma, hatuhurumiani, hatuna kujengana katika imani, zaidi ya kubaguana, ya kuona huyu hafai, huyu hana maana, lengo na dhumuni kumchafua mwenzako na kumuona kwamba huyu hana kitu. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuwekea kitu, alichotuwekea kwamba ni kuhurumiana. Tuangalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwa maneno yake katika huruma, katika mlango wa kuhurumiana Waislamu kwa Waislamu au muumini kwa muumini. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yarhamu nnas la yarhamuhu Allah, ya kwamba asiyekuwa na huruma ya kuwahurumia watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo hatomhurumia. Kwa hiyo ndugu katika imani, tuangalie katika hili kumi la kwanza la rehma, ili huruma ya Allah tuipate, tuwe wenye kuhurumiana, tuwe wenye kupendana, tuwe wenye kusikilizana na tuwe wenye kusaidiana, tusio wenye kubaguana. Kwa sababu katika hii dunia Allah ametuumba, lakini hakuna mkamilifu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mbora katika hii dunia isipokuwa yule mcha Mungu anayefanya ibada. Na kuna kufanya ibada na kuswali. Kufanya ibada ni mtu ambaye aliyekiri, ni mtu ambaye aliyekubaliana, ni mtu ambaye aliyomwamini Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwamini. Huyo ndo mtu anayefanya ibada. Kuswali ni mtu anaingia msikitini na kutoka, mawazo yake, maarifa yake yapo nje, hayapo katika pale anapofanyia ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume Muhammad anatueleza kwamba hatutokuwa na kuhurumiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaani hatutohurumiwa kwa Allah isipokuwa mpaka tuwe na huruma sisi kwa sisi. Kwa nini tusihurumiane hapa duniani ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhurumie? Ndugu katika imani, tuweze kustafidi katika Ramadhani hii, tupate faida kubwa, lengo na dhumuni tupate daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, la yadkhulul jannata illa rahman, hatoingia mtu peponi isipokuwa yule mwenye huruma. Alafu leo hii tunataraji kwa sadaka zetu za shilingi 1000, 2000, mtu amekupa futari labda ya shilingi 3000, wewe unatarajia kwamba unamwambia kwamba Mwenyezi Mungu atakupa pepo. Hiyo pepo haipo kinamna hiyo. Pepo ipo kiucha Mungu, na pepo ipo kwa ajili ya wale ambao wenye kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kutoa kwa ajili ya ria. Ndugu zangu, haya maneno sio ya kwangu, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mungu ametuumba makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, lengo tupate kujuana, lakini aliyembora kwake ni yule mcha Mungu. Nadhani tutakuwa tumeelewana katika kumi la kwanza kiufupi angalau, ili tuweze kustafidi na haya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hawi mwenye kuhurumiwa isipokuwa yule mwenye kuhurumia wenzake. Tuangalie wangapi tunachukiana, tusaishe ili tuweze kwenda na Ramadhani yetu kama jinsi ilivyo, isiji ikawa tumepiga hesabu idadi kwamba Ramadhani imefika 10, 15, 20, alafu imeondoka, imekuacha na fitina zako, imekuacha na roho mbaya yako, imekuacha na usengenyaji wako, imekuacha na kila aina ya ovu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kumi la rehma ili tuweze kupata rehma vizuri, na aweze kuturehemu, na aweze kutupa daraja, na aweze kutupa mafanikio siku ya Kiyama. Pia tuangalia katika kumi la pili. Kumi la pili ni kumi la maghfira, kumi la kusamehewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini waja ambao kama tulivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani, hawa ndo ambao wanaosamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumi la maghfira la kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili upate msamaha wa Allah uwe mwenye kusamehe. Ili upate msamaha kwa Allah uwe mwenye kuondoa dukuduku. Usiwe unakaa na vitu moyoni mwako ukachukia wenzako, ukamchukia fulani, ukamuona yule hafai, wewe ndio unafaa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna akramakum indallahi atqakum, aliyembora ni yule mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo na kesho mtu anasema mimi fulani simtaki, mimi fulani simuhitaji. Sasa wewe kama haumuhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu anampenda. Yapaswa ufanye ibada zako kwa yakini, kwa kutulia na kumwomba Mwenyezi Mungu akubadilishie moyo wako uwe ni moyo wa mapenzi na uwe ni moyo ambao wenye kusamehe. Na mtu anathubutu kusema kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani, wallahi fi dunya wal akhirah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa. Tizama mangapi unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah anasema la tataakhara taubatan. Katika wasemaji wanatuambia wala tusiache kutubia, tusiache kutubia. Na Allah akaongeza kwamba ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, kwamba tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tauba yenye kikomo, tauba ambayo hautorejelea au hautorudi katika makosa uliyoyafanya. Sasa kama tunataraji msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe wenye kusamehe katika nyoyo zetu, na kama msemaji alivyosema, la taakhara taubatan, usiakhirishe kutubia. Kwa hiyo tukazane kutubia kama ilivyo ada kwetu sisi waja, kwa sababu sisi hakuna mkamilifu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, tuweze kujua kwamba ulicho nacho wewe ukamchukia mwenzako au kwa kosa dogo ukaona huyu kwamba usimsemeshe, huyu usiongee naye, hiyo ni hasara kwako wewe, hiyo ni hasara ya kwako. Hautopata malipo ya kheri isipokuwa mpaka usamehe. Na ukitaka upate malipo mabaya, uwe ujenge roho mbaya na ujenge kwamba wewe sio mwenye kusamehe wenzako. Tuchunge sana ndimi zetu na tuchunge sana nyoyo zetu zisitupeleke pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopakataa. Tuungane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tuungane na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mtume Muhammadin kwa kauli nyingine anatuambia kwamba waman la yaghfiru la yaghfir, asiyekuwa mwenye kusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomsamehe. Sasa ndugu yangu, ukiwa na kinyongo, ukiwa na dukuduku na wenzako, ukaacha kuwasamehe wenzako, Mungu atakusamehe vipi? Na ndio maana tukiangalia katika kisa kimoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatupa mitihani ya mvua. Viongozi wa dini wanatuambia mashekhi zetu kwamba hapa ilipofikia inapaswa tutoke tukafanze dua, na tukifika katika eneo la tukio wanatuelekeza, wanatuambia waliokosana ambao hawasemeshani wasameheane, lengo na dhumuni ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipokee dua ile kwa haraka.
Lakini mtu anakataa kumsamehe mwenzie, anakwambia fi dunia wal akhirah. Unajuaje kama utafika akhira salama na amani? Jifunze kusamehe na jiondoshee chuki katika nyoyo zako, katika moyo wako, ili uweze kupata kheri nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika makumi haya mawili niliyoyaeleza kwa mukhtasari, haya ndo makumi ambayo ya kustafidi kiundani zaidi. Kwanza huruma, alafu pili maghfira. Hili la mwisho la kuacha huru na moto. Ili uache huru na moto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi ujifunze kuwa na huruma na inabidi ujifunze kuwa katika mwenye kusamehe. Najua Uislamu ni Uislamu wa kuhurumiana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteremsha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alafu akatuambia kwamba Muhammadur Rasulullah, Mtume Muhammadin ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina ma'ahu, na wale ambao waliomfuata mtume, ashiddaun 'ala al-kuffar, na wakawashinda wale wenye kupinga dini. Baada ya kufanya hivyo, ruhamau bainahum, wakahurumiana kati yao. Tarahum, utawaona wao, rukaan, wakirukuu, sujadan, na wakisujudu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, tuweze kupata haya machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotubariki katika siku hii ya leo, tuweze kustafidi na tuweze kuwa na huruma na tuweze kuwa na kusamehe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuache huru na moto katika kumi la mwisho. Huwezi ukaacha huru na moto angali wewe hauna huruma, pia angali wewe hauna moyo wa kusamehe. Watu wana mafundo makubwa. Mtu anakaa miaka mitatu, minne, mitano hasemeshani na mwenzake, anatarajia nini mbele ya Allah? Ndugu yangu, unatarajia nini? Hebu ujifunze kusamehe. Hii dunia tunapita, kesho na kesho kutwa umekufa. Utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Na hali ya kuwa wewe umejijengea tabia ya kutokusamehe wenzako. Jifunze kusamehe. Na nami nasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kuyasikia na kuyafanyia kazi, na tusio wenye kuyasikia na kuyapuuza, na tujijenge na familia zetu. Lengo kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata yale ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliyotuagiza. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, na unayenitizama nadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubariki kwa haya machache. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sio mkamilifu, wala wewe sio mkamilifu, wala yule sio mkamilifu, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tusichukiane. Ukifanya jambo la kuchukiana, ukimchukia mwenzako unafanya jambo baya sana. Mpende mwenzie kama Allah alivyosema Subhanahu wa Ta'ala kwamba tupendane, tushirikiane, tuhurumiane, ili lengo letu liwe pamoja, ili tushauriane mambo mengi, ili tupeane faida nyingi. Lengo na dhumuni tupate salama na amani katika siku yetu ya mwisho. Baada ya kusema hayo, aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa yusalli lilmuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa barik wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.